Tunakwenda kwenye mwaka wa uchaguzi. Tumeona chama tawala ambacho mtapambana nacho bila shaka kimetangaza wagombea urais. Nyinyi mtatuambia lini nani anagombea rais?
Sisi tunataka tubadilishe mfumo wa uchaguzi kwanza. Tuwe na mfumo bora wa uchaguzi, tuwe na mfumo wa haki wa uchaguzi. Hiyo ndio kipaumbele cha kwanza. Tukiwa na mfumo wa uchaguzi tunaoridhika nao, tutakwenda kwenye uchaguzi, uchaguzi wowote ule. Kama hatuna mfumo wa aina hiyo, tumesema hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi.
Kwa hiyo hamtashiriki uchaguzi.
Sio hatutashiriki uchaguzi, tutawaambia Watanzania wabadilishe, wazuie huo uchaguzi.
Kwa sasa hivi hamtajadili chochote kuhusiana na
Hakuna kujadili nani awe mgombea nini. Hoja ni tunaenda kwenye uchaguzi kwa utaratibu gani. Iko hivi kaka Salim, kwa hali ilivyo na kwa uzoefu ambao kila mtu anaujua, wala hakuna ubishi tena. Tukishiriki uchaguzi wowote ule kwa mazingira haya, hatutaenda kushinda.
mkialikwa kwa ajili ya mazungumzo ya wazi.
Tutaangalia huo mwaliko, kwa sababu mimi najua exactly kitu gani kinahitajika kubadilishwa. Najua exactly kitabadilishwaje. Kwa hiyo wakiniambia njoo, itabidi wafanye kazi sana kuniconvince kwenda, kwa sababu najua mambo ya uchaguzi ya nchi hii, nayajua kuliko watu wengi, na sasa ni mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo hakuna tena danganya danganya, hakuna.